TV Online.
Habari mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho tunasema kipindi pendwa, kipindi ambacho wewe unakifuatilia kila siku na kipindi ambacho unahitaji upate marejesho mazuri. Marejesho maanake kwamba unataka upate kile ambacho wewe unakihitaji. Kukipata unachokihitaji maanake kuondokewa na changamoto unazokutana nazo. Tumekuwa tukitoa vipindi mbalimbali, lakini leo acha tuzungumzie namna ya kuweza kuboresha nuru ya macho. Kuboresha nuru ya macho manake inawezekana kwamba unasoma, unafanya kazi muda mrefu uko kwenye kompyuta, uko darasani kwa muda mrefu, manake tunazungumzia mwalimu labda, ama unafanya kazi maofisini, una type ama unafanya kazi nyingine. Sasa inafika kipindi macho yanakuwa na kiza, unapata shida namna ya kuweza kuangalia. Mimi kupitia kituo chetu cha Mandai Herbal Product tuna product ambazo husaidia sana kuweza kuondoa kiza kwenye macho ama kuongeza nuru ya macho, yani muono mzuri. Kutokana na hilo, acha tushiriki na wewe kwa ajili ya kuweza kukusaidia hapo ulipo, kwa sababu inawezekana kwamba unasumbuliwa na hilo tatizo ama una changamoto na hiyo tatizo, lakini unashindwa kufika kwetu ama unashindwa kupata mahala ambapo pa kuweza kusaidika kutokana na changamoto ulizonazo. Kwa haraka haraka tu, hebu chukua huu mchanganyiko alafu utaona utatengeneza, alafu kisha baada ya matumizi utanieleza, na vile vile unaweza ukaona namna gani tuweze tukusaidie zaidi. Utachukua majani ya asparagus, majani ya asparagus, kisha utachukua karoti. Karoti ni ya pili, lakini ya tatu utachukua majani utachukua majani ya mchicha mwekundu. Utachukua majani ya mchicha mwekundu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, majani ya asparagus au utachukua asparagus yenyewe, karoti pamoja na mchicha mwekundu. Utachanganya pamoja, utablend, utapata ile juisi yake. Kila siku pata glasi moja. Kila siku hakikisha unakunywa glasi moja. Unaweza kuweka saa kidogo kupata ladha, lakini kila siku nenda unayokwenda kwa Mungu hakikisha unapata glasi moja. Itasaidia sana kuweza kuboresha afya nuru ya macho yako, lakini vile vile itasaidia sana kuleta afya ya mwili kwa ujumla, kwa sababu kwenye karoti unapata vitamin A, lakini pia kwenye asparagus unapata fiber, na kwenye mchicha mwekundu unapata kiwango kikubwa cha vitamin B. Kwa hiyo kuna vitamin nyingi ambazo utazipata hapo kwa kupitia huo mchanganyiko, na utaona mabadiliko makubwa, kwa sababu bidhaa zetu tunazozitumia ni moja ya msaada ambao unatakiwa tuupate. Kwa hiyo msaada wako wa leo na msaada wako wa kesho inategemea chakula unachokula leo, na moja ya chakula ambacho unatakiwa ukitumie, pendelea sana kutumia juice ambayo tumeiandaa hapo mbele yako, na hakika kabisa ukiitumia utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo hii ni moja ya ni faida ambayo wewe ukiitumia utaipata, na wewe ambaye unaitumia kwa huu mchanganyiko kwa utasaidia sana kuweza kuwa na mtu kwanza, kumbukumbu itarudisha kwa haraka, itaondoa maumivu ya mwili, itakufanya utaondoa kiza kwenye macho, itakufanya mchangamfu wa hali ya juu. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mwalimu, wewe ukiwa uko secretary, lakini pia wewe ukiwa ni mkurugenzi, unafanya uko muda mrefu kwenye kompyuta na unaona kabisa kwamba macho yanaanza kukuletea shida, wala usifadhaike, hebu tumia huo mchanganyiko, utaona mabadiliko makubwa. Na hakika kabisa kwamba hautaweza kujuta, kwa sababu ni moja ya nutrition, ni moja ya tiba ambayo ina msaada mkubwa sana kwako, na hakika hautaweza kujuta. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, na kusii tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi. Na vile vile nakusii sana endelea kuangalia vipindi vyetu kupitia Instagram, endelea kuangalia vipindi vyetu kupitia Facebook, ili mradi uweze kupata elimu nyingi, uweze kupata ukumbusho mwingi. Najua kwamba wewe unajua, lakini kazi yetu sisi kubwa ni kukukumbusha, na inawezekana kwamba unajua au unafahamu au unasahau, basi tutaendelea kukufundisha ili mradi kwamba uweze kupata faida nyingi kupitia mimea ambayo tulionayo, na hakika hautaweza kujuta. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.